Uhaba mkubwa wa samaki umeanza kushuhudiwa katika kaunti ya Kilifi, jambo ambalo limewatia wasiwasi wavuvi katika eneo hilo, wakati huu ambapo Wakenya wengi wanakumbwa na hali ngumu ya kiuchumi. Wavuvi hao wanadai kuwa hali hii imechangiwa na meli ambazo zinafanya uvuvi baharini. Wachuuzi wa samaki pia hawajasazwa na uhaba huo wa samaki, kwani tayari wengi wamekuwa wakirudi nyumbani mkono mtupu.
Nyuma yangu hapa ni maboti yakiwa yametia nanga katika bahari Hindi hapa mjini Malindi, ishara tu tosha kuwa kuna uhaba mkubwa wa samaki katika bahari Hindi.
Mimi ni mvuvi wa kutoka Malindi, na kweli tunapata changamoto ya uhaba wa samaki pweza, unaona ni kama tuna ni duni kidogo, maisha yanakuwa magumu, lakini vile vile tunapambana na hiyo hali.
Naitwa Paul Charo, mimi ni mvuvi wa Shela BMU ya hapa Malindi. Kazi yetu ni hii ya kushika pweza, na maisha saa hii yamekuwa magumu kidogo. Hapo mwanzo mwanzo ilikuwa kuna afueni, lakini wakati wa anga saa hii hata hatuzielewi tena. Leo tunaweza tukaenda tukapata lisho kidogo, siku ya pili tukienda lisho linapotea. Sasa kulengamana na hii serikali ambayo iko, tunaomba kama itawezekana tusaidie na vifaa, manake hata boti zenyewe za kukodisha, tukija mwenye boti naye anataka kakitu, mafuta yamepanda, uchumi unakuwa mgumu, watoto shuleni wanafukuzwa. Na si kazi yetu ni hii moja tumetegemea, hatuna kazi zingine ambazo tunaweza tukaenda tukafanya.
Wavuvi hao sasa wanalaumu meli ambazo zinafanya shughuli za kuvua, wakisema ama wakidai kuwa ndo imechangia uhaba huo wa samaki.
Hii shida kubwa na imesababishwa zaidi ni hizi, kuna meli hapa tunaita trola. Ukweli ni kwamba hizi trola zinaathiri pakubwa sana, maana maeneo ambao wao wanavua ndio maeneo wavuvi wadogo nao ndio wanatarazaki. Sasa serikali imewaruhusu wao wanavua sehemu zile, basi huyu mvuvi mdogo amekuwa na shida sana.
Uvuvi wetu sisi huwa hatuendi mbali sana, wale wanaenda mbali ni wale wanatumia matrola, lakini sisi uvuvi wetu ni wa kujitegemea, tunatumia boti ndogo hizi kuenda kando. Kwa hivyo tunapata uhaba sana wa samaki, sio wengi hivyo.
Huwa ni wanamama kutafuta samaki wa kukaranga, lakini samaki zimekuwa siku hizi ni kidogo. Wavuvi wakienda wapati samaki, wanapata samaki kidogo kidogo, wakienda pengine wanakuja hata na kilo 2 ni nyingi. Tunatumia mafuta, sisi nasi tunatoka mbali, tukija hapa tunatumia bajaji turudi bila samaki. Kuna meli ziko ndani hapo. Sasa hata samaki zikitoka huko nazo ni kidogo, pengine zinasafiri, sisi tunapata ile kidogo kidogo na tena tunauziwa bei ya juu. Kwa hivyo shida yetu ni hiyo, kina mama tuko na shida sana upande wa huku Malindi.
Nikiripotia kutoka mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.